Tunaweza tukapigania, lakini swala la ubingwa ni mbali sana. Chama anaingia dakika 79 anaenda kutoa assist. Timu yangu bado sijaona.
Mchome, tuambie, umezitazama dakika 90 za mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii kati ya Young Africans na Azam FC. Kwa namna ulivyoutazama mchezo, wewe kama shabiki wa Simba unauzungumziaje? Kwanza tuanzie hapo.
Kwanza ni miongoni mwa fainali bora nilizowahi kuzishuhudia. Leo ilikuwa ni mechi dume kweli kweli, bonge la game kwanza. Yaani hamna mtu ambaye anasema leo nimeshinda kirahisi. Ilikuwa ni mechi ngumu. Aliyejiandaa vizuri katoka na matokeo, ila ilikuwa ni mechi ngumu. Maandalizi bora, mbinu mbalimbali za walimu zimefanya kazi, hatimaye mbinu zilifanya kazi zaidi, kapata ubingwa. Ni pongezi kwa Young Africans kwa aina ya mchezo walioonyesha, kwa sababu wametoka nyuma, wametanguliwa mbele na ule kijana Fei Toto Faila Sufi kawatia msumari, wakasema fresh, wakarudi wakajipanga, wakamuelewa mbinu za mwalimu, wamescore goli 4. Ni jambo la kuwapongeza, wana timu nzuri.
Tumeona mashabiki wa Simba mmeshangilia sana baada ya Faisal Salum kufunga lile goli. Kwa nini?
Ni faraja sisi mashabiki tulio wengi ambao hatujui mpira hasa hasa, tunatamani aliyefanya vizuri afanye vibaya ili kwetu iwe sherehe. Yaani mashabiki wengi wa Simba tukiona Yanga anafanya vibaya, hata kama sisi tumepoteza, inakuwa ni furaha sana, kwa sababu yule ni mpinzani, yule ni mtani. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Ukiangalia Azam leo kwa na mashabiki wengi walikuwa ni wa Simba. Kwa hiyo baada ya Faisal kufunga, niliona kweli shazi lilikuwa kubwa. Yeah.
Sawa, tukupongeze kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Coastal Union na mmefanikiwa kushinda mshindi wa tatu wa Ngao ya Jamii. Lakini kwanza uliutazama mchezo wenu na unazungumziaje?
Ilikuwa mechi ya kawaida sana. Yaani matatizo ni yale yale, shida ni zile zile. Yaani mambo tunawafanyia interview, kocha anachokisema ndio hicho hicho kinachoonekana kwenye mechi. Kwa hiyo Simba bado tunahitaji muda, yaani muda zaidi ya muda na uwekezaji bora zaidi, na ikiwezekana tutafute mwalimu mwingine wa scouting, yule chief of scouting awe mwingine, kwa sababu inaonekana wachezaji anaowaleta wanashindwa kuendana na matakwa ya walimu wanaokuja. Yaani tunasajili makocha wakubwa alafu wachezaji low, kocha juu, wachezaji low. Kwa kinachofuata kocha akija, mbinu zake zinakuwa zifanyi kazi, kwa sababu mbinu kubwa, wachezaji wadogo. Mwisho wa siku ndo pale unaingia pre-season, wachezaji wa jamii, afu unarudi unasema rudini sokoni mkatafutie mshambuliaji. Shanisoma. Kwa hiyo tuendane na matakwa ya makocha. Ukitaka kusajili kocha mkubwa, sajili na wachezaji wanaoendana naye. Ukisajili kocha mkubwa ukampa wachezaji wadogo, mbinu zake zinabuma. Kama tunavyoona Mukwala anarukaruka tu. Yaani pale anaonesha uhai ni SGR. Haya, unakuja huyu nani, Deborah Fernandez, unakuja Barua, unakuja golikipa, unakuja unagundua hao kidogo wanaonesha wana kitu, lakini hao wengine tuombe Mungu.
Ligi inaanza tarehe 16. Kwa kikosi chako ambacho unachokiona, je, matarajio yako ni kufika huko? Unaweza kuchukua ubingwa wa NBC?
Ubingwa msimu huu hapana, haiwezekani. Mimi sijaona timu, sijaona kikosi kwa upande wangu, sijaona wachezaji ambao wana uwezo wa kuipa Simba ubingwa bado. Hii ni program na ni project ya kuandaa timu. Kwa hiyo I think kadri muda unavyoenda tayari tutaona wachezaji bora ni hawa, wachezaji wa kuachwa ni hawa. Lakini kwa sasa timu yangu bado sijaona. Labda dirisha dogo tuwete wachezaji wengine, wengine tuwaache, tunaweza tukapigania, lakini swala la ubingwa ni mbali sana. Unamwona Young Africans anavyocheza, performance inakufokea vibaya mno. Chama anaingia dakika 79 anaenda kutoa assist. Ina maana ni aina ya uwekezaji bora kabisa waliofanya. Tuwapongeze, wana timu nzuri.
Unahisi kwenye upande wa kikosi chenu ni sehemu ipi ambayo inaumisi?
Mimi naona sehemu inaumisi ni kwenye swala tu la usajili. Maana ukirudi uwanjani ni yale yale, kila msimu ni yale yale, tuwape muda, tuwape muda.
Bilioni 7.
Bilioni 7 lakini bado inabuma, inachechemaa. Kwa sababu unajua mchezaji mzuri hahitaji muda kuingia kikosini. Hakuna mchezaji aliye bora anasajiliwa kwenda kufundishwa nini cha kufanya. Ushanisoma. Kama wewe ni mchezaji bora unapoingia uwanjani onyesha ulichonacho, kwa sababu wewe ni mchezaji bora. Ukiangalia wachezaji wa Azam kuna ule Blanco, yule forward. Unamwona kabisa na mikimbio mizuri, anajua anachokifanya, anapiga on target. Ukimwangalia TS unagundua kabisa huyu ni mchezaji. Ukimwangalia Shedrack Boka, kaja kamwangalia Prince Dube, wote wamesajiliwa dirisha hili hili ambalo sisi tunaomba muda wa muungano.
Ushanisoma. Kwa hiyo uwekezaji bora, kusajili wachezaji wazuri hakuhitaji muda. Yaani kama ni mchezaji anajua, anajua tu. Debora, nani anayemsema kwa mabaya? Debora Fernandez, nani anamsema kwa mabaya? Kwa sababu gani? Ni uwekezaji mzuri, ni jicho la mpira. Aliyemsajili Debora, mimi kula zangu nampa kabisa, na mbinguni anaenda moja kwa moja kwa sababu ni mchezaji bora na anafanya kizuri. Debora so amesajiliwa pamoja na huyu Okejepha, Ahoua, na huyu nani sijui wengine wengine hata sijui majina yao magumu magumu. Si wote dirisha hili. Kwa nini yeye anasemekana ni mchezaji mzuri? Ni mchezaji anayetambua majukumu yake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ili Simba tuwe bora inabidi tusajili wachezaji bora, tuache kuokota okota. Yeah.
Walikuwa wanasema kwamba Try Again alikuwa ni kizingiti pale Msimbazi. Je, na kuja kubadilishwa kuleta wachezaji, lakini bado tatizo lilikuwa liko pale pale.
Brother, unabadili kanzu, shehe ni yule yule toka zamani, sio leo. Toka tajiri ni Mo ndo anayefanya usajili. Try Again pale mbele ana nini? Anaamua kipi? Ushanisoma. Kwa hiyo usajili aliofanya Mo misimu yote ndo huo huo. Wanaosajili ni wale wale, viongozi ni wale wale. Wabadili tu mfumo, walete wachezaji wazuri. Brother, ukitaka mchezaji bora mbona wapo? Mimi sijaona katika usajili kuna mchezaji ambaye timu yake imechukua kombe. Mimi sijamuona hata mmoja mchezaji ambaye timu yake imechukua kombe kwenye usajili huu tuliofanya. Kwa hiyo ina maana unaandaa timu kwa wachezaji ambao wameshindwa kuisaidia timu yao. Huwezi kupata kikosi kilicho bora. Coast amepigwa 5 na huyu Azam. 5 kama kasimama. Hebu angalia ushindi tuliopata leo. Tunahenya. Coast yule anatuonyesha. Tushanisoma. Kwa hiyo ili swala halihitaji muda wala nini. Kama dirisha halijafungwa, walete wachezaji wengine ambao watakuwa bora, wataingia kwenye mfumo moja kwa moja.
Mchome, la mwisho, una doubt na Steven Mukwala?
Steven Mukwala ni forward ambaye ana mikimbio. Anakimbia kimbia. Forward mwenye mikimbio anahitaji namba 10 mzuri ambaye ana uwezo wa kumlisha mipira. Lakini ukiangalia Mukwala mipira analishwa na nani? Na huyo SGR. Ina maana nani, Chazo Ahoua, ina maana ameshindwa.
Anaitwa Jean Charles Ahoua, MVP wa Ivory Coast, MVP.
MVP kaka anatoka ASEC Mimosas. Mwangalie MVP Aziz Ki anachokifanya. Angalia MVP Pacome anachokifanya. Alafu mchukue Ahoua, angalia anachokifanya. Unakuja unagundua kwamba Ivory Coast MVP anatoka wapi? ASEC Mimosas. Mimi nachokiomba jamani, wanapoenda kusajili wachezaji, viongozi wangu wawe serious kidogo. Bora usajili wachezaji wachache wenye ubora na wenye thamani kubwa ambaye anaweza kaingia kwenye mfumo wa mwalimu moja kwa moja. Lakini tukiendelea kubahatisha bahatisha hivi, tutaendelea kuwa na hali ngumu.
Kauli ya kocha wako Fadlu Davids ambayo alizungumza juzi kwenye press conference kwamba anahitaji mshambuliaji mwingine, ulivyoisikia wewe kama shabiki wa mnyama uliipokeaje?
Vizuri sana, kwa sababu hili swala nishalizungumza mara nyingi kwamba Simba tuna uhaba wa washambuliaji, sio mshambuliaji, washambuliaji. Kwa sababu gani? Ukiangalia aina ya washambuliaji tulionao hawapeleki. Unajua alivyotaja mshambuliaji hajataja ni nafasi gani. Mshambuliaji anawezekana namba 10, mshambuliaji anawezekana winga, mshambuliaji anawezekana namba 9. Lakini mimi naona pale mshambuliaji aliyemaanisha Davis ni namba 10. Wale maforward ni wazuri.
Yaani nafasi ya Jean Ahoua
Jean Ahoua ameshindwa kabisa kuilisha Simba, kashindwa kabisa.
MVP,
MVP huko, so huku. Huku Bongo babu kuna mpira mgumu, anahitaji maandalizi kweli kweli.
unapomwona lakini anahitaji muda
Hata ukimpa miaka miwili yule pale ndo kila alichokionyesha ndo alichonacho. Brother, mchezaji kwani Debora ana muda gani? Si wiki, mwezi mmoja, si wiki mbili hizo.
kwa pamoja.
Anaonesha ana kitu mguuni. Mchezaji mwenye nacho anacho tu. Chama leo katoa assist kwenye finali. Ana muda gani? Si dirisha leo usajili wenyewe. Muangalie bro, nisikilize, usababishe nikaongea mengi kaonekana mamluki hapa. Wachezaji wazuri hawahitaji muda. Ukiona mchezaji anaambiwa aingie kwenye mfumo ni mbovu huyo. Brother, wale usajili ni wa bei rahisi. Wewe unachukua mchezaji timu nafasi ya 8, unadhani akija kwa timu yako anafanya nini? Anakurudisha kule kule. Nenda akachukua mchezaji Ahli Mamelodi, ASEC Mimosas, wapi timu ya South Africa. Kachukua wachezaji wale wakubwa wakubwa, timu kubwa kubwa. Uone kama akija kwenye timu yako hakusaidii. Unaenda kuchukua wachezaji mashujaa, anakusaidia nini? Mtihani huu. Wanatafutia lawama sisi.
Kwa hiyo Coast leo kwa namna ambavyo walitoka uwanjani ni kwamba huenda wanajisifu.
Vizuri wana timu, sasa ametuvimbia. Kamfunga Azam kipindi cha kwanza 1-1, si ndio? Wameenda half time, wamerudi wamepasuka ngapi? Bro, kocha mwenye wachezaji wazuri ateseki kuwapa mbinu bro. Fadlu Davids muda wote analalamika. Na yule jamaa anaweza akasusa. Na kwa pia anasusa.
Atafika Christmas.
Anasusa. Kwa hichi kinachoendelea.
Atafika Christmas.
Analalamika dakika ya kwanza hadi 45 anapumzika. Zikifika dakika 45 mpira ukianza analalamika hadi dakika 90. Ina maana mbinu zake hazifanyi kazi. Ina maana yeye ana mbinu ngumu. Wachezaji hawaelewi. Benchika aliwahi kuondoka akasema wachezaji hawafundishiki.
Wana vichwa vizito.
Mnakumbuka? Wana vichwa vizito. Ndio hichi ninachokiona, makocha wanawapa wachezaji ambao hawafundishiki na wanatafutia lawama.
Sio level ya kocha.
Sio level zao.
Mchome, kwa nini hutaki kujipa moyo? Wenzako wanasema wanachukua ubingwa, wewe hutaki hata kujipa moyo kwamba labda tuwape muda, wachezaji wanahitaji muda, hutaki kujipata moyo.
Unataka niwe mnafiki au unataka niwe nani? Mimi nijipe moyo wakati moyo nao.
Kwa nini?
Mimi siwezi kujipa moyo kwa hichi kinachoendelea. Mpira sio mchezo wa chumbani.
Mchezo wa
Mimi sio shabiki maandazi bro. Mpira ni mchezo wa hadharani. Kila mmoja anaona this and this, that and that. Hadi niongee Kiingereza. Shadrack Boka na chuma. Katia leo tafuta usajili wa Simba. Aliyefunga goli nakupa hela. Nani kafunga? Nani usajili wetu?
Karabaka kamfunga Coast leo.
Si usajili wa mwaka jana. Mwingine. Mechi zimeonekana, si useme nani?
Ujumbe wako sasa kwenda kwa wana Simba Sports Club pamoja na wanachama wenzio ambao kuna namna huo ukizungumza wanakuona kama hueleweki eleweki. Nini cha kuzungumza?
Cha kwanza wanunue panado za kutosha. Kabla kwenda kuangalia mechi unameza panado na unakaa na maji ya baridi kama mzee Saidi, unapoza injini, itawasaidia. Mkijikuta mangangali kama mashabiki wa Yanga mtafia uwanjani. Huu ni mwanzo, ligi imeanza tu. Simba nafasi ya tatu. Hapo ni mwanzo. Alafu kuna mtu anatoka anasema tumeanza vizuri, nafasi ya tatu. Wa kwanza wa kwanza, wa pili wa pili, wa tatu wa tatu. Alafu unasema umeanza vizuri. Elimu.
Mbona kama sijakuelewa?
Si wa kwanza wa kwanza, wa pili wa pili, wa tatu wa tatu. Wa kwanza Yanga, wa pili Azam, wa tatu Simba. Kwani ni aje? Wa nne Coast.
Ah, ndio hivyo kwa kwenye ligi.
Sasa kwani ilikuwaje? Maana mambo ni yale yale. Wa kwanza wa kwanza, wa pili wa pili, wa tatu wa tatu. Mambo ni yale yale.
kama alivyomaliza msimu uliopita nafasi ya tatu.
Kama alivyomaliza msimu ndo ameanza msimu hivyo hivyo. Lakini shabiki maandazi anatoka anasema tuna mwanzo mzuri kwa sababu wachezaji wanakimbia kimbia. Ni riadha ile. Mpira imegeuka riadha siku hizi. Sababisha nikaongea mengi.
Mchome, tukache kapumzike.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.